Mimi nina wazo. Sisi si tuna chumba kile cha nani bwana? Chumba cha siri. Tukiandae kile chumba cha siri. Baada ya hapo ule mtoto tumteke, tumuhifadhi mle. Tukifanya hivyo mambo yetu yote yatakuwa sawa, lakini kama hatujafanya hivyo ndugu yangu, tumekwisha.
Hapo sasa shemeji umeanza kunipa moyo. Kumbe una mawazo mazuri hivyo. Sasa hapa nimeanza kukuelewa.
Hey, maana bila kufanya hivyo sisi tutaumbuka.
Hapa. Wazo zuri shemeji. Wewe ni genius. Nimekukubali.
Sasa acha mimi nitakupigia simu. Yaani ulichoniambia leo mimi kila kitu umemaliza. Nitakupigia simu.
Hapa mimi na nguvu hata ya kula.
Sasa wewe endelea kupumzika na mimi nishafarijika. Niache.
Kumbe ni genius.
Wewe niache nakwambia mimi hao watu mradi watu wapo.
Eh?
Ah, basi imeisha hilo. Nitakupigia simu.
Msomi.
Ndio mimi.
Angel. Usitaki kunivuruga kichwa changu. Angel, nimeongea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sasa unataka tu nikuvuruge Angel. Naomba nisikize kwa makini. Sitaki univuruge. Angel, nitakuchanganya sasa hivi ubongo. Swala ni hili moja. Utake usitake Angel, utafanya tendo la ndoa na baba yako.
Ya, Bwana Mustafa, magari yote 9 yameshafika bandarini. Najipanga ili kutazama. No. Nadhani kesho. Samahani kupigia. Aha. Vipi kama mgambo hapo?
Kwani unatoka au?
Yes, nataka kuondoka kwani silipa kodi ya meza?
Hapana. Nakumbuka jana tuliongea maneno mengi sana.
Yes.
Lakini sijaelewa hata moja. Kwa hiyo nataka unieleweshe.
Usitake kunirudisha nyuma Angel. Huko nishapitaga. Umenielewa sijui? Wewe ni nani? Wenzako wote wamepita. Wewe ni nani? Unajikuta Rihanna? Unajikuta Beyonce? Angel, nimemaliza.
Mama, hebu angalia upande wa pili. Naweza sema mimi sio Beyonce wala sio Rihanna. Ila angalia ndoa za dada zangu zipoje sasa hivi. Mwana dada yangu sasa hivi alivyokaa, kazi yake kusagana tu.
Eh? Aha. Unapata ujasiri wapi wa kunijibu hivyo wewe? Angel, wewe ni mdogo sana, huwezi kunishinda akili. Nimeliona jua kabla yako. Sasa utake usitake hicho kitendo utakifanya. Nakupa masaa 24.
Mama, tumeongea mengi kweli na sikumbuki chochote kile. Kwa nini usinikumbushe?
Ah. Jana ulisema kuwa dunia ni duara. Yaani inazunguka masaa 24. Sasa ndo mimi sijaelewa hicho kipengele hapo. Nataka unieleweshe.
Yeah. Ndio maana binadamu anauana.
Ah. Sasa nimekumbuka kuhusu hili swala la mapenzi ya jinsia moja.
Hili kaka unalichukuliaje?
Tena mambo nimekumbuka. Nakumbuka mwaka 2020 tulikuwa wapangaji pale Tandale.
Ndio.
Sasa jambo la kushangaza kwa rafiki yangu alikuwa anaitwa nani yule jamaa? Alikuwa mfupi hivi ana kichwa kikubwa kama tairi la lori. Moses. Huyo jamaa alipanga nyumba ambayo panya anakula ugali na pilipili. Panya anakula ugali na pilipili. Yaani changamoto kubwa, naona kwambia hivi, kwa mambo yote yanayopitikana duniani hapa ni mambo ya kiroho. Kwa sababu gani? Ulimwengu huu hauongozwi na nguvu za misuli. Ni ulimwengu wa kiroho. Ndio maana watu wanauana wana. Najua hujanielewa. So jioni niko nimetulia, sitaongea mengi sana. Mamu, kuna kitu ambacho lazima ukijue. Hapa duniani kama kuna kiumbe hatari sana, kiumbe cha ajabu chenye roho ya ukatili, uuaji, ni binadamu.
Kiumbe hatari?
Yeah. Ask me why.
Kwa nini kaka?
Very good, swali zuri sana. Nimeona mweza kurithi akili za kakako, utakuwa genius. Ukitoka for example usiku, iwe saa 6 za usiku, saa 7, saa 8, unaweza kumkuta paka pale, kukuta sometimes hata kunguru, ndege, chukua jiwe na piga naondoka zake na kimbia. Lakini kwa bahati mbaya mamu, usiombe utoke usiku kama huo, usiku mkubwa, usiku wa kiza kinene, umkute mtu kasimama mbele yako. Mama, ongee chochote mtu huyo. Anakutazama tu kwa macho ya ajabu, kakodoa kodo. I believe kwamba utazimia. Binadamu ni kiumbe kibaya sana hapa duniani. Kiumbe cha hatari sana. Kinageuka rangi kama kinyonga. Binadamu haeleweki. Binadamu yupo radhi kula nyama binadamu za kama yeye. Wanatoa kafara binadamu. Wanasagana, ndio hao ambao uliuliza jana. Jinsia hizo, mambo ya ndoa jinsia moja.